Nikualike tena katika wakati mwingine tukikuletea dakika 5 za makala ya Wajenzi wa Taifa. Makala hii kwa leo inaendelea na sehemu ya pili ikimwangazia Debora Mwenda aliyewahi kuwa mtangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, wakati huo ikiitwa Radio Tanzania. Kukuletea makala hii, jina langu naitwa Philip Dodi Bugobora. Karibu ni azime masikio yako hadi mwisho wa kipindi. Ifahamike kuwa mtaji wa kwanza kwa mtangazaji ni sauti na jinsi anavyoweza kutumia mtaji huo katika kumvutia msikilizaji wake. Lakini mtaji huo uendane sambamba na aina ya kipindi anachofanya katika kuhakikisha kuwa kinaleta uhalisia wa kile anachokizungumzia katika kumfikia msikilizaji. Kwa Debora Mwenda, mtangazaji na mwanzilishi wa kipindi cha siku nyingi cha Mama na Mwana, ndivyo alivyokuwa akitumia mtaji wa sauti yake katika kuwaburudisha, kuelimisha na kuwafahamisha watoto. Akiwa na kipindi cha watoto aliweza kuwa maarufu sio tu kwa watoto bali hata kwa watu wazima.
Kwa kweli kilifanikiwa kwa sababu Mwaka wa Mtoto ilibaki alama kubwa sana ambao wengi hawasahau. Sasa wengine hata wazee ambao walikuwa wanasikiliza mpaka leo Mama na Mwana wanakikumbuka. Ni kwa sababu tulikiweka katika hali hiyo, tulikiweka katika mbinu za kuweza kuvutia. Nilikipenda kipindi hicho, nilikifanya kama cha kwangu. Ndio maana marafiki zangu walikuwa wanasema, unafanya kipindi utafikiri na nini kazi ya nyumbani kwako. Lakini nilikuwa mimi najitolea mpaka namaliza hadithi inatoka. Nimefanya kazi sana.
Mama huyu aliyezaliwa miaka 78 iliyopita ameweza kuacha alama kubwa katika ujenzi wa taifa kupitia kipindi chake cha Mama na Mwana. Anasema kujituma, ubunifu na kufanya kazi kwa bidii ndio ilikuwa siri kubwa ya mafanikio katika kipindi chake.
Kwa hiyo nilikuwa najitoa sana sana kwa kipindi hiki kwa sababu nilitaka kitoke vizuri. Na mbinu niliyotumia kutumia sauti zile, unajua kutumia sauti mbalimbali za wanyama, hata tu hali ya hewa, labda upepo ukaja, lazima ile mvumo wa pepo ambao hawauoni watu. Miti ilianguka na kwa ikawa imeinama namna hii, mingine ikang'oka. Sasa unaliweka lile ni sauti la upepo na vingine kama vinyama mnyama vinaongeza pale huku na upepo na nini. Kwa hiyo ile inavutia sana kwa vitu kama hivyo.
Pamoja na kutumia mbinu hizo katika kuboresha kipindi chake, anasema wapo pia baadhi ya watu waliokuwa wakichukizwa na aina ya utayarishaji huo, wakitaka atumie mbinu zinazoendana na wakati uliopo.
Niliambiwa wakati mmoja, walikuja kuniambia kituo cha mikutano cha Arusha AICC ile, wamekaa na mwalimu baba wa taifa alikuwa ndio mwenyekiti. Wa mtu anasimama asema, jamani, mimi naomba nizungumze mwenyekiti. Tunaona kama bado ana mapungufu fulani kwamba watoto hawa, anaeleza mambo ya zamani ya kale. Baadaye kusema labda sasa siasa yetu ni ya ujamaa na kujitegemea, vijiji vya ujamaa sijui na nini, unasikia Wao wanasema hiyo itawajenga watoto. Mheshimiwa akacheka, baba wa taifa, sasa ndio hadithi ndio zilivyo. Mama naye ana mbinu zake. Sasa tumwache afanye hivyo, lakini kwani mnaona ni mbaya? Akasema wote wakashangilia pale, nasikia kabisa wakainuka na kuinuka. Safi sana, mama aendelee.
Aloisia Maneno ni mmoja wa watangazaji waliowahi kufanya kazi na Debora Mwenda.
Mama Debora Mwenda nimekutana naye toka nilipoajiriwa na iliyokuwa Radio Tanzania Dar es Salaam, ambayo sasa ni shirika la utangazaji Tanzania TBC, mwaka 1980, ambapo yeye alikuwa mkuu wa idhaa ya taifa na mimi niliajiriwa kama mtangazaji msaidizi.
Anasema moja ya vitu ambavyo hawezi kuvisahau kutoka kwa Debora Mwenda ni namna alivyokuwa akifanya kazi kwa bidii na kwa umakini mkubwa, lakini pia namna ambavyo hakuwa mchoyo wa kurithisha utendaji kazi kwa wengine, hatua iliyomwezesha kushika mikoba ya Debora mara baada ya kustaafu.
Kwa hiyo nilianza kuwa naye akinielekeza hatua kwa hatua namna gani tukiandaa hadithi mbalimbali ambazo zilikuwa za kusisimua kama vile Wajekundu. Kwa hiyo alinielekeza jinsi ya kuchanganya zile sauti kwa kutumia sauti za kutoka maktaba ambazo tunachukua, jinsi ya kutumia watu mbalimbali katika wahusika wa ile michezo au zile hadithi wanaofaa. Na hata alipostaafu, na mimi najivunia mpaka leo ni mtayarishaji naweza kusema mahiri wa kipindi cha Lea Mwana kupitia TBC Taifa.
Debora Mwenda mbali na kukipenda kipindi chake cha watoto, aliwapenda pia watoto. Je, unajua ni nini kilitokea mara baada ya kustaafu utumishi wa umma? Ungana nami tena kesho katika mwendelezo wa makala hii uweze kupata jibu la swali hilo.
Kukuletea makala hii mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Filipo Dodi Bugobora.